Mwanadada Zarina Hassan Zari's Boss Lady ni mdada fulani hivi ambaye kila siku lazima anatuacha na stori mbalimbali ambazo mashabiki lazima waongee kitu, au sio? Yani akiposti picha yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram lazima ambatanishe na ujumbe fulani hivi wa kikubwa zaidi, na kumuelewa mpaka utumie sana akili. Kama ambavyo kila siku aga na kusanua vitu mbalimbali kutoka kwa mwanadada huyu. Juzi hapo nimetoka kukusanua kuhusiana na maisha yake halisi. Siku nyingine nilikusanua kuhusiana na habari ambayo ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo pia nataka nikujuze kitu ambacho ameweza pia kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu then akaambatanisha na ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine lazima utajifunza kitu, au sio? Ya, kwa namna moja au nyingine lazima utajifunza kitu. Na kwa wale ambao ni mahaters kwa Zarina Hassan, nadhani sasa huu ujumbe utakuwa kwa ajili yao. Nimeona mle watu wanageuzia kwa wale timu pinzani, timu Tanasha, timu Hamisa, au sio, timu Wema. Nadhani huu ujumbe upo kwao, lakini ni kutokana tu na watu kuwalinganisha vile, au sio? Ya, unajua tena hapa Tanzania kuna watu ambao wanamsupport Tanasha sana, kuna watu ambao wanamsupport Hamisa Mobetto sana, na kuna watu vile vile ambao wanamsupport Wema Isaac Sepetu. So Zarina Hassan anapotoa ujumbe design kama inavyoonekana ni kwamba ule ujumbe upo kwenye timu pinzani. Kama si kwa Diamond basi watauelekeza kwa hawa wanawake ambao inasemekana au walishawahi kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, au sio? Sasa mwanadada Zarina Hassan toka kwanza ameposti picha zake zile ambazo yuko swimming pool, alafu then naona hapa alikuja kuposti picha gani kwenye ukurasa wake wa Instagram? Alikuja kuposti picha ambayo yuko pale pale swimming pool amekaa, lakini aliambatanisha na ujumbe. Hii aliposti tofauti na zile picha ambazo nilikusanua kwamba aliziposti picha kama tatu hivi ambazo yuko swimming pool amevaa zile nguo za swimming pool, au sio? Ambazo kwa namna moja au nyingine zilileta kidogo kutoelewana. Watu wakasema kwamba ni vijembe kwa Diamond, watu wakasema nini, lakini leo baada ya siku kama tatu hivi akaja akaposti tena picha ambayo yuko swimming pool pale pale maeneo ya pale pale, alafu akaambatanisha na ujumbe kwamba kuna watu ambao watakuchukia kwa wewe kuwa tofauti. Watasema kwamba unaishi tofauti na mila na desturi za jamii yako. Lakini anasema kwamba lakini amini kwamba hao wote wanatamani kuwa kama wewe. Nadhani ujumbe nishawahi kukuletea, au sio? Ya kwamba anasema kwamba kuna watu wanakuchukia sana kwa wewe kuwa tofauti. Anasema kwamba wanasema kwamba unaishi ufati, yani unaishi bila kufata mila na desturi za jamii ambayo inakuzunguka. Lakini anasema kwamba lakini amini kwamba hao watu ndo wanatamani kuwa kama wewe. Nadhani huu ujumbe ulikuwa ni maalum kwa hizi picha ambazo aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, hizi ambazo amekaa kidogo nusu tupu, au sio? Ambazo kidogo zilileta gumzo, watu wakasema sijui nini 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 kwamba bwana mbona yuko vile yuko sijui nini, lakini yote na yote ndo akaja akasema kwamba kuna watu lakini yote na yote ndo akaja akatusanua kwamba kuna watu wanamchukia lakini wanatamani kuwa kama yeye. Sasa leo kapost, ilikuwa ni jana by the way, aliposti picha ambayo namuonesha amekaa kitandani kama ambavyo namuona hapo, alafu then akaandika kwamba watu wanasema nimebadilika. Watu wanasema nimebadilika. Anasema ndiyo, nimebadilika kwenda kwenye maisha mazuri kuliko niliyokuwa nayo mwanzo. Watu wanasema nimebadilika. Anasema ndiyo, kwa sababu nimebadilika kwenda kwenye maisha mazuri ambayo nilikuwa nayo mwanzo. Anasema kwamba mienendo yangu ni tofauti na napenda kuwa tofauti. Mienendo yangu ni tofauti kwa sababu napenda kuwa tofauti. Anasema kwamba ufunguo wa zamani hauwezi ukafungua kufuli jipya, au sio? Ni ujumbe ambao umekaa kiakili sana kuelewa. Anasema watu wanasema nimebadilika.
Anasema yeah, nimebadilika na nimebadilika kwenda kwenye maisha mazuri kuliko niliyokuwa nao mwanzo. Anasema kwamba mienendo yangu ni tofauti kwa sababu napenda kuwa tofauti. Anasema ufunguo wa zamani hauwezi ukafungua kufuli jipya au hauwezi kufungua mlango mpya, au sio? Ni moja kati ya ujumbe ambao mwanadada Zarina Hassan kaweza kudondosha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu naona wanajiuliza sana kwamba ni nini ambacho Zarina Hassan kajifikiria, kwa sababu ni kweli unajua, watu wengi wanaona kwamba Zari kabadilika. Kuna watu ambao wanasema kwamba Zari bwana, baada ya kuachana na Diamond, design kama kabadilika sana. Maisha yake, lifestyle lake, au sio? Ya, zile show off na nini kaziongeza sana. Watu wanasema kwamba kwa nini Zari yuko vile. So anaamini kwamba kuna watu ambao wanamshangaa. Na kuna watu pia ambao wanasema kwamba Zari bwana walitegemea labda akitoka kwa Diamond ataenda kufulia, ataenda kufanyaje, lakini imekuwa sivyo. So anadai kwamba watu wanasema nimebadilika. Anasema yeah, nimebadilika na nimebadilika kwenda kwenye maisha mazuri. Anasema kwamba mienendo yangu ni tofauti kwa sababu napenda kuwa tofauti, au sio? Ya, mienendo yake ni tofauti kwa sababu anapenda kuwa tofauti. Na ndio maana kuna aliposti ujumbe ule ambao nimekutoka kwa kusomea kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba Zari the way ambavyo anaishi kwa kutofata mila na desturi za jamii ambayo inamzunguka, lakini anasema kwamba amini usiamini, hao watu ndo wanatamani kwao kama wewe. So anasema kwamba kuna watu ambao wanasema nini na nini imebadilika, lakini yeye nimebadilika kwa sababu napenda kubadilika na mienendo yangu ni tofauti kwa sababu napenda niwe tofauti. Anasema ufunguo wa zamani hauwezi ukafungua kitasa, hauwezi ukafungua mlango, hauwezi ukafungua kufuri jipya, au sio? Huo ndo ujumbe ambao watu bwana wameutafasiri kwamba ni dongo kwa wale mahaters ambao kila siku kazi yao ni kumsema Zari, wale ambao hawajitambui na nini, so unajua zile ya ni ujumbe ambao watu wengi sana wamuelekeza huko. Sasa mimi sidhani kama huu ujumbe Zarina Hassan amuelekeza huko, lakini upo maalum kwa ajili ya haters, au sio? Ndio huo ujumbe ambao leo mwanadada Zarina Hassan ikaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Dropisha comment yako hapo chini kama unamkubali Zari, na usisahau kugonga like, kushare hii video na subscribe kwa more information later. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.